Sana katika kituo chetu cha mahabusu ya watoto, lakini pia tunawashukuru Simba, uongozi wa Simba pamoja na wana Simba wote kwa kuona umuhimu wa kuja katika kituo chetu ili kuweza kuwasapoti watoto, lakini pia kuwapa faraja, lakini pia ili waweze kujiona kwamba nao ni sehemu ya jamii. Sasa niseme tu machache kuhusu kituo chetu kwa faida ya wanaotuangalia, wanaotusikiliza, lakini na pia na ninyi ambao mko hapa. Kituo chetu kimeanzishwa mwaka 1962 kwa lengo la kuwapokea watoto wenye kesi mahakamani waliokosa dhamana ili waweze kulelewa na kupatiwa huduma zote za msingi wakiwa katika kituo chetu. Kituo hiki kina uwezo wa kuhifadhi watoto 60 kwa wakati mmoja, wa kiume 50, wa kike 10. Lakini tunahudumia mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tuna mikoa miwili ambayo tunaihudumia. Kwa ujumla ni kwamba kesi nyingi za watoto ni zile ambazo zinalenga katika maeneo yafuatayo. Tuna watoto ambao wanashtakiwa kwa makosa ya mauaji, watoto ambao wanashtakiwa kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, watoto ambao wanashtakiwa kwa wizi wa kawaida, ubakaji pamoja na ulawiti, matumizi ya dawa za kulevya, pamoja na watoto wanaoingia hapa nchini bila kuwa na passport au kuwa na kibali, hao pia tunakuwa nao. Lakini kwa leo tunao watoto 14, kwa maana ya watoto 12 wa kiume na watoto wawili ni watoto wa kike. Zipo sababu nyingi ambazo zinafanya watoto wakinzane na sheria kwa maana ya kushtakiwa katika mahakama zetu, lakini kubwa zaidi ambayo naomba niseme na Watanzania waichukue vizuri na kuifanyia kazi ni changamoto katika familia zetu kwa maana ya malezi. Changamoto kubwa ambayo inasababisha watoto waingie kwenye matukio haya ya wizi, ya ubakaji, ya ulawiti, ya unyang'anyi wa kutumia silaha ni pamoja na malezi duni katika familia zetu. Na niseme tu kwamba ndugu mgeni rasmi, wazazi wengi wanafanya kwa kutokujua, wengine wanafanya wakiwa wanajua. Pale ambapo tunawafanyia watoto vitendo vya ukatili, pale ambapo tunaonyesha watoto matukio mazito katika familia zetu, pale ambapo tunawakalisha kwenye chumba kimoja watoto huku tukijua wameshakuwa wakubwa, lakini pia pale ambapo tunatumia nguvu nyingi kuwachapa, kuwatukana matusi, wakati tungeweza kutumia njia mbadala za kuwarekebisha, basi hayo yanafanya watoto wachoke nyumbani na wakati mwingine waamue kuondoka katika familia zao na kujikuta wanaiba, wanaingia kwenye makundi yasiyo na maadili, wajikuta wanaingia kwenye panyarodi pamoja na matukio kama hayo. Kwa sababu kubwa ni familia zetu. Ni wataki wa Tanzania wanaonisikiliza kwamba tuwe karibu na watoto wetu, tuwapende watoto wetu, lakini zaidi tupendane sisi kwa sisi. Yaani baba na mama wakiwa na mapenzi mazuri, baba na mama wakiwa na maelewano, inapunguza watoto kukinzana na sheria. Sasa sababu nyingine ambazo zinakuwa zinachangia ni pamoja na umaskini katika familia. Watoto wanakosa madaftari, watoto wanakosa mahitaji ya msingi, watoto wanakosa yale mapenzi kwa sababu baba yuko bize na daladala, mama yuko bize na kuuza samaki. Matokeo yake wanakosa ukaribu na wazazi. Sababu ya tatu ni makundirika yasiyokuwa na maadili. Watoto wanajikuta wameingia tu kwenye makundi ambayo hayaeleweki. Sasa mtoto wako lazima wewe unajua yuko wapi, anacheza na nani, anacheza mpaka muda gani, lazima ujue. Sasa kama uko busy na shughuli nyingine hizi za kutafuta riziki kwa maana ya biashara, utajikuta kwamba unafikiri watoto wako salama, kumbe hawapo salama katika maeneo yao. Sababu ya tano ni utandawazi. Tunafahamu kabisa kwamba utandawazi hatuwezi kuukataa, utandawazi hatuwezi kuuzuia, lakini lazima tuishi na utandawazi. Kwamba watoto tuhakikishe kwamba watoto hawashuhudii au kuona vitu ambavyo sio vya umri wao. Tunapoangalia TV zetu, tunapoangalia simu zetu, tunapoachia simu, wanapakua kweli kweli, wanapakua hata ambayo hawapasi kuyapakua. Sasa ni namna gani tunazuia ili wasishuhudie masuala ya ngono kwenye simu zetu, masuala ya ngono kwenye TV zetu? Lazima tuimarishe uangalizi. Nasema component ya uangalizi ni ya muhimu kweli kweli, kwamba naangalia nini, tuna muda wa kuangalia naangalia nini, tuna muda wa kuangalia naangalia mpaka saa ngapi. Tukisema tuachie watoto wanaweza kukesha mpaka asubuhi anaangalia. Kwa lazima tuweze kufuatilia mienendo ya watoto wetu kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kama nilivyosema, Hizo ni sababu ambazo kimsingi ukiziangalia kwa mapana yake familia zinahusika. Sasa niseme kwamba kesi za watoto zinaendeshwa katika mahakama za watoto. Sio mahakama yote inaweza kusikiliza kesi ya mtoto. Na mahakama zetu zinazotajwa mahakama za watoto ni pamoja na mahakama ya watoto Kisutu, mahakama ya watoto Mbeya, pamoja na mahakama zote za wilaya, pamoja na mahakama ya hakimu mkazi. Pale ambapo kesi ya mtoto inasikilizwa kwenye mahakama hizi mbili, kwa maana ya mahakama ya wilaya na mahakama ya hakimu mkazi, basi itajibadilisha na kuweka mazingira yale ambayo yanatambulika kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji wa mahakama ya watoto. Kwa maana watakaosikiliza lazima iwe katika usiri, katika chemba, lakini pia wanaotakiwa kushiriki kwenye kesi ni wale ambao wanahusika tu. Hawapeleki kwenye open court, kwenye mahakama za wazi, bali itakuwa kwenye chambers, kwa maana kwenye ofisi za mahakimu, ili basi ule usiri na utu wa mtoto uendelee kuheshimika. Sasa kesi za watoto huwa zina, pamoja na hayo yote niliyotaja, muda wa kesi ni miezi 6 tu. Ndani ya miezi 6 kesi ya mtoto inapaswa kuwa imekwisha, lakini pale ambapo kuna sababu ambazo ni za msingi, sheria zimeruhusu kesi ya mtoto iende mpaka miezi 9. Pale ambapo kuna sababu, ukiacha kesi za mauaji. Kwa hiyo kesi nyingine zote inaweza kaisha hata ndani ya siku moja, inaweza kaisha ndani ya wiki moja, inaweza kaisha ndani ya mwezi mmoja, lakini isizidi miezi 6 kesi ya mtoto inapasa kuwa imekwisha. Kwa maana ya sisi hapa katika kituo chetu tunayo kazi kubwa sana tunayoifanya kwa watoto wa Kitanzania, na tunatoa mchango mkubwa sana kwa watoto, kwa sababu anavyoingia mtoto ni tofauti na anavyotoka. Yapo mambo 6, ndugu mgeni rasmi, ambayo tunayafanyia kazi katika kituo chetu. Na hasa ndiyo essence, ndiyo maana halisi ya kuanzishwa kwa hiki kituo. Eneo la kwanza, watoto wakiwa hapa watasoma darasani na kujifunza stadi za maisha kupitia kwa walimu wetu waliobobea, waliosomea masuala ya elimu maalum. Ni walimu wataalamu, sio maafisa wengine wa kawaida. Kwa hiyo wanasoma darasani kwa programu yetu ya MEMKWA kwa kutumia mitaala ya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo huko ambaye miaka 16 utakuta mtu ana miaka 16 hajui kusoma na kuandika. Wataanza naye kuanzia ABC, atatoka anajua kusoma wakati mwingine na kuandika. Na hasa kwenye kesi ambazo ni za mauaji ambazo wanakaa muda mrefu, lazima atajua kusoma na kuandika tu kwa muda atakao kuwa amekaa hapa. Eneo letu la pili ni kwamba tunatoa huduma za unasihi pamoja na ushauri. Hili ndio eneo la msingi kabisa ambalo maafisa ustawi wa jamii ambao ndio wanaoratibu na kuendesha kituo hichi kupitia Wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, wanatoa huduma hiyo ya unasihi. Watoto wanafanyiwa tathmini, watoto wanaonyeshwa upendo, watoto wanaonyeshwa ushirikiano, na katika kitu ambacho tunajivunia, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba wanakuwa wazi na wanaeleza yale ambayo yanawasibu katika familia zetu. Ndio maana narudi kwenye familia, lazima familia tujipange, lazima familia tuone kwamba namna gani tunaweza tukalea watoto wetu, kwa sababu watoto wengi tunaowafanyia tathmini baada ya kuwahoji wanaonyesha kabisa kwamba tatizo ni katika familia zetu. Niseme nitoe mfano kwamba mzazi anamzaa mtoto wake, lakini katika muda mchache ule wa mwezi mmoja, miezi mitatu, mwaka mmoja, anampeleka kwa bibi yake. Sio kitu kibaya kumpeleka kwa bibi yake, lakini tujiulize, akiwa kwa bibi yake hamkumbuki mama yake? Akiwa kwa bibi yake hamkumbuki baba yake? Na je, anapomkumbuka anajiuliza maswali, anapata majibu? Kwa hiyo akili, kama tunavyofahamu, ubongo utachanganyikiwa tu pale katika yale mazingira. Ni vyema Watanzania mnaotusikiliza na mnaotuona live, tuwalee watoto wetu, na hasa katika umri wa miaka 0 mpaka miaka 8. Hapo ndipo tunapomjenga mtoto, anakuwa katika mazingira ambayo anashuhudia wazazi wote wawili, anashuhudia upendo wa wazazi wake, anashuhudia namna wazazi wanavyowajibika na huyo mtoto. Kwa hiyo hata haya matukio tunayoona leo, watoto sasa wanaua wazazi wao, watoto sasa wanagombana na wazazi wao, ni kwa sababu hawakupata bondi mapema utotoni, hawakupata ukaribu na wazazi wao. Ndio leo anaweza akasema akawa na chuki. Mzazi huna taarifa kama mtoto ana chuki na wewe, kumbe kwa sababu hukuonesha mapema mapenzi kwa mtoto wako, anakuwa na hilo jambo ambalo nimesema Anakuwa na maswali kichwani ambayo hana majibu nayo. Jambo la tatu, watoto wakiwa hapa watashiriki shughuli za kilimo na bustani. Kama mnavyoona, sisi tunalima mchicha, tunalima matembele na ni watoto wanafanya wenyewe. Sasa kazi hizi sio za kumuumiza mtoto. Tunasema mtoto lazima afanye kazi ambazo haziathiri haki na ustawi wake. Na mtoto asipofanya hizi kazi, tujiulize, akiwa mkubwa anafanywa na nani? Yaani unakaa nyumbani kwako hata huwezi kupanda maua, unakaa nyumbani kwako huwezi kupanda hata bamia, hata kama kuna eneo. Kwa hiyo tunamfanya mtoto afanye hizi shughuli hizi, mfanye achangamke kiakili na afanye aweze kuwa mtoto anayewajibika hata akiwa mkubwa baadaye. Eneo letu la nne ni michezo na burudani. Tunafanya michezo, watoto wanacheza mpira katika viwanja hivi hivi ambavyo tunaviona, na nathubutu kusema kwamba mheshimiwa, watoto wangu wakifanya mechi na wageni huwa tunawafunga. Huwa tunawafunga. Kwa hiyo tuna watoto wazuri wenye vipaji vya kucheza. Simba Sports Club, endelezeni vipaji vya watoto, tutapata wachezaji wazuri, lakini pia na timu nyingine zichukue kama fursa kwamba mtoto akitoka basi anaweza kaendelezwa. Na hata leo mtawasikia wakiwa wanajitambulisha, wengi wanapenda michezo kwa sababu hawakupata fursa ya kwenda shule. Kwa hiyo mbadala wao ni michezo, ni biashara, ni mamalishe, ni udereva na mambo kama hayo. Lakini katika hilo pia wanaangalia michezo mbalimbali kupitia runinga, mechi, lakini pia na matukio mengine, taarifa za habari kama sehemu ya marekebisho ya tabia. Eneo letu la nne ni kazi za mikono, kazi za ufundi. Wanajifunza ufundi, wanatengeneza kacha, na labda mgeni rasmi, kacha hii wametengeneza watoto wenyewe, ina jina langu kamili, wametengeneza wenyewe. Wanaweza kutengeneza kacha, wanaweza kutengeneza keki, wanaweza kushona cherehani, bila kufanya shughuli za kushona nguo Kigamboni, Dumila pamoja na Miono kule Tanga. Tuna watoto wawili, watoto watatu sasa wanafanya biashara ya babalishe. Mmoja yuko Bagamoyo, mwingine yuko Chanika na mwingine yuko Tanga Muheza. Tuna watoto ambao sasa wanaendesha bodaboda na tuna watoto ambao sasa wanauza maduka ya watu, na mmoja anauza duka la simu, duka la vifaa vya magari hapa Kariakoo. Anakuja hapa akieleza kwamba watoto wenzangu tunaweza tukibadilika tukiwatumia hawa maafisa ambao wanatuhudumia katika kituo chetu. Tunajivunia kusema ujio wenu pia leo utachangia sana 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 mabadiliko ya tabia, kwa sababu wataona kwamba kumbe hata Simba Sports Club yenye wanachama wengi, yenye wadau wengi katika nchi yetu, ndani na nje ya nchi, wameona leo kuja kukutana na hawa watoto ambao jamii inaamini kwamba ni watoto wabaya sana. Lakini niseme tu kwamba sio watoto wabaya, inawezekana sisi wazazi ndio wabaya. Tukirekebika, tukijirekebisha, tukiungana kama familia, tunaweza tukaokoa kizazi hiki na tukaachana kabisa na ikabaki ni historia kuna watoto wanaoiba na wafanya maovu katika nchi yetu. Niombe sasa Simba Sports Club pamoja na wanachama mlioko hapa kwamba wito wetu kwa jamii ni kwamba tuwalee watoto wetu. Wito wetu kwa jamii ni kwamba tushikamane, mke na mume, baba na mama, shangazi, mjomba, babu, bibi, kuhakikisha kwamba mtoto hatoki katika misingi ile ya malezi na anapata huduma zote za msingi katika familia zetu, na kuhakikisha kwamba wanapelekwa shule. Tuna imani kabisa, wote tunafahamu serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan imeweza kutoa kuondoa mikaro katika shule zote kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari kidato cha sita. Sasa ni wito kwa wazazi kwamba sasa tutumie fursa hiyo kuwapeleka watoto shule wakasome ili watimize ndoto zao, na wale ambao basi watashindwa kuendelea basi tuwapeleke katika vyuo vyetu vya maendeleo ya jamii ambavyo vinatoa elimu ya stadi wajifunze zaidi, lakini pia tuwapeleke katika vyuo vya michezo. Academy ziko nyingi. Tuna mtoto mmoja ambaye alikwenda kwenye academy kama kipaumbele chake, kesho utakuta anachezea hizi timu zetu hizi kubwa. Naomba niwatakie sikukuu njema ya siku yenu ya wiki ya Simba, ili basi watoto wafaidi hizi zawadi tunaziona hapa. Tunashukuru sana sana sana, na tunaombea Mungu awabariki na aongezee pale ambapo kama timu, kama wanachama tumetoa kwa ajili ya watoto wa Kitanzania. Asanteni sana na karibuni tena tena tena, sio tu ninyi bali Hata wenzenu pia washindani wenu kama wanaweza hawezi, waje pia waone watoto wa Kitanzania. Asante sana na karibu sana kwa ajili ya kusema yale ambayo